Asanti sana na salamu kwa wasikilizaji wote.
Karibu sana mheshimiwa. Kwanza tunakushukuru for managing time. You know, managing time, tumekutolea kofia. Ulisema saa 1:30, umefika 3 minutes to.
Nakumbuka mheshimiwa, mara ya mwisho tukiwa na wewe national campaign ambayo ulifanya 2013, tukatoka Webuye na wewe tukaenda Bungoma, tukaenda Chwele, Mount Elgon, tukarudi Kimilili, Kamukuywa, Misikhu, Lukulu, Webuye, halafu ukaenda Nairobi.
Hiyo kampeni nilitembea Kenya yote 47 counties.
Kabisa. Yes.
Na nikajua Kenya vyema.
Kwa hivyo wasikilizaji wa pande hizo wamesema asante sana kuleta mama Martha Karua, tulikuwa na yeye kitambo sana.
Lakini tumeonana na wengi wakati wa kampeni ya 2022. Hata ingawa hatukuingia ndani sana, ni ma stadium.
Okay. Karibu sana mheshimiwa. Tungeanzia kwa mambo ya ukatuzi, devolution. Kabla tuanze devolution, ukatuzi, wewe umerelaunch chama, umefanya rebranding. Sijui kwa nini ulifanya rebranding ya chama chako ukatuweka katika hiyo hali.
Chama ni yetu na ni ya wengi na inaitwa sasa People's Liberation Party ama PLP. Na vile tulifanya rebranding ni kawaida tu, hata nyumba ukikaa miaka 20 unaanza kugusa paa, kurudisha rangi au kubadilisha mabati. Hata ndani unafanya mipango ingine. Hata zile nguo wewe mwenyewe unavaa si zile ulivaa miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo chama tukaona tufanye rebranding, na ya kwanza ni jina. Jina NARC Kenya, ukiuliza wengi hawakuwa wakijua inamaanisha nini. Wale wazee pengine wangeelewa, lakini wengi hawaelewi. Tukaona tutafute jina ambayo inajieleza yenyewe. Ukiambia watu people, hawatakuuliza hiyo ni nini. Ukiwaambia liberation, yani ukombozi, hawatakuuliza hiyo ni nini. Sasa ile jina tuko nayo People's Liberation Party sio jina ambayo mtu atauliza hiyo ni nini. Jambo la pili, rangi. Tukaona hii wakati Wakenya wamefinyiliwa sana na mambo ya kiuchumi, mambo ya kunyanyaswa haki zao za kibinadamu, kuko na abductions, mauaji ya kiholela na hata kufungwa bila idhini ya koti na mambo ingine mengi. Watu wamefinywa na SHA SHIF, hawapati matibabu, wengine wanakufa, wengine wanataabika. Watu wamefinywa na mambo ya masomo, capitation ya mashule haifiki, wale wa university hawapati loan, HELB imeondolewa na ile walileta wakiita new model imekataliwa na koti, na badala ya kurudi kwa HELB vile common sense inge expect, wamekaa kitako, wanafunzi zaidi ya 18,000 wakiwa wamekosa kuingia university. Sasa Wakenya wamefinyiliwa sana na mambo mingi. Tukaona ni afadhali tuwe na rangi ambayo itapendeza na inapatia watu motisha. Purple ni rangi inapatia watu hope. Sasa tukaonelea rangi tubadilishe iwe purple, lilac. Lilac ni purple bado, lakini ni ile light. Alafu white. Sasa hizo ndizo rangi mbili, rangi tatu tuko nazo. Na pia tukaonelea tufanye recommitment, yani tuwape tena mbele za watu ya kwamba tutawatumikia na maslahi ya Wakenya ndio itakuwa mbele ya mambo ingine yoyote. Sasa hiyo ndio zilikuwa sababu za rebranding. Na sasa tukiwa recommitted kufanyia Wakenya kazi, tutakuja huko nje, msikilizaji, tutakutana tena hata kwa hiyo route umesikia. Nitaingia ndani ndani na wanachama wataingia ndani ndani, na hata wewe ukipendezwa na chama yetu jitolee, ingia hii movement, liberation movement, Yani ingia tujikomboe.
Mheshimiwa, labda tukikuwa pale pale, ume rebrand, umechange jina, lakini viongozi ni wale wale.
Hata Wakenya ni wale wale, hatujapata Wakenya kutoka nchi ingine. Viongozi ni wale wale, Wakenya ni wale wale. Sasa tujiulize ni wapi tumekosea. Kufanya makosa mara ya kwanza sio hoja. Hoja ni kurudia ile makosa. Kama tuko na tabu vile tuko na tabu leo, ni kuonyesha mambo ya uongozi tulikosea kabisa. Sasa tujiulize, je, tutabadilisha? Sisi wana PLP tushaamua kubadili mwenendo, na ndivyo tuweze kufocus na mambo muhimu kwa Wakenya. Tumeamua kuona ya kwamba bidii zetu zote ni kwa masilahi ya Wakenya. Sisi tunamuuliza mjiunge nasi, sisi zote tuamue ya kwamba mwelekeo wetu utakuwa ni wa kujisaidia, na kila kiongozi atakuja kuuliza nafasi, atakaguliwa mwenendo wake wa sasa, wa jana, ndivyo tuweze, na ujuzi wake pia, ndivyo tuweze kumwelewa. Sio kila mtu anauliza nafasi ako na ujuzi na ako na nia njema kwa watu. Na kila mtu anajulikana, sababu mahali umetoka wale mko nao wanakujua. Kama hujawahi kuwa na nyadhifa tena, wanajua wewe kama ni mtu ambaye ako na utu, ni mtu anapenda kufanyia watu kazi. Watajua kama wewe ni mwaminifu, watajua mambo yako yote. Tutachaguane tukiangalia kwa makini, na sio kiti moja tu ya upresidency. Tuchague kutoka MCA, governor, wabunge wote na mwishowe president. Hao wote wawe ni watu wako na utu, waaminifu na wana uwezo wa kutumikia Wakenya.
So baada ya rebranding na kila kitu, umeweka mikakati ipi kuona ya kwamba unafika katika kila sehemu ya nchi ya Kenya?
Chama imefanya mikakati kuuliza wanachama wetu popote walipo waendelee na kusajili, na sisi wenyewe tutatoka headquarters na kuingia. Chama haiwezi ikategemea mtu mmoja, haiwezi ikategemea Martha Karua. Martha Karua ndiye kiongozi, national party leader, lakini party kuna watu wengi kushinda Martha Karua. Lakini sisi tukiwa viongozi wa national tutajitolea kuingia mashinani. Kwa hivyo utaniona nikikutembelea, nikija tuongee mambo ya kukomboa Kenya. PLP, Unite, Liberate.
Alafu mheshimiwa, sijui future ya chama, huwa tunaona ukifika kule mbele karibu na uchaguzi tunaanza mambo ya realignments, coalitions, tunakuwa na MOUs na mambo mengi. Sijui kama una hiyo fikra huko mbele.
Tukifanya coalition itakuwa ya kisheria. Ukumbuke iko sheria inaruhusu coalition. Hata Azimio wakati nilikuweko ilikuwa coalition. Na sisi tukaondoka kisheria tena. Na registrar akaconfirm na akagazeti ya kwamba tushaondoka. Na tunaweza fanya coalition tena. Hata wa sasa tumeanza mazungumzo na vyama vya upinzani. Kazi ya kuondoa hii serikali ya kijambazi ya KK na marafiki zao wote haitakuwa ni jambo rahisi. Lazima tutafute wale wote tuko na msimamo inafanana ya kukomboa Wakenya, ndivyo tuweze kutoa hii serikali haini. Na ningependa kusema ya kwamba tumekubaliana ya kwamba mwongozo wetu utakuwa na msingi wa kikatiba, wa katiba yetu, ambaye Article 10 inaonyesha yale maadili kama Wakenya tulikubaliana ya transparency, accountability, inclusivity. Hiyo mambo yote iko kwa kipengele cha 10 cha katiba. Kwa hivyo mimi ningependa kusema tuko na huzuni. Tuliona juzi juzi ODM na chama cha, sio chama lakini coalition ya UDA wakiweka mkataba. Mimi nawaomba hiyo mkataba wahalalishe kikatiba. Mkataba wa vyama viwili kufanya kazi pamoja, Hiyo ni coalition agreement. Na washachukua hatua sababu watu wa ODM wako ndani ya serikali tayari. Ile sasa wameongeza kwa hiyo MOU ni wengine wengi wao wapate kazi, wapate ma PSs 50%, waongezewe viti vya cabinet na mambo ingine kama hayo. Mimi nikionelea hiyo mkataba haikuwa ya kusaidia Wakenya. Jambo la kwanza lile wamesema litasaidia Wakenya ni NADCO report. NADCO report, mkumbuke, mazungumzo yalianza wakati tulikuwa na demonstrations kama Azimio mwaka wa 2023. Vijana zaidi ya 79, 79 wakauawa, wengine wengi wakajeruhiwa na wengine vibaya sana. Kisha serikali ya Daktari William Ruto ikaketi na Azimio kwa NADCO report. Mimi sikuhusika na NADCO report, lakini tuliwacha wale waliingia wahusike. Lakini NADCO ilipotoka na ilichukua mwezi mzima, mwaka mzima, kumaanisha serikali ya William Ruto haikuona haja ya kufanya hiyo mambo kwa haraka, na Wakenya walikuwa wamefinyiliwa na cost of living, mkikumbuka. Ilipotoka mwaka wa 2023 end of November, tukiwa na Kenya wakati hiyo Disemba 7, tarehe 7 Disemba 2023, tulitoa sauti na tukakataa hiyo ripoti kabisa. Manake haikuwa na kitu ya kuhusu mwananchi, haikuwa na mambo ya kuleta cost of living chini, na hiyo ndio ilifanya vijana 79 wakauawa na wengine wengi wakajeruhiwa. Sasa tukaona hiyo ilikuwa ni kushort change mwananchi, na tukaikataa, na ndio tulianza mwenendo wa kutoka kwa muungano wa Azimio. Ile imekamilika sasa. Pia hiyo NADCO ni ile ile, haina manufaa kwa mwananchi. Kusema kutakuwa na kiongozi wa upinzani, tayari yako anaitwa leader of majority. Hata ukibadilisha jina awe official leader of opposition, sio jina inafanya kazi, ni mtu. Hakuna mtu amezuiwa kufanya kazi hata wa leo. Ile ina introduce ni kama kiongozi wa chama hakupata kiti ile anatafuta, anaweza ingizwa bunge kwa hiyo njia. Unaona tu ni kazi kwa watu, ni kazi kwa wadosi. Sasa sisi hatuna imani ya kwamba NADCO itakuwa ya manufaa kwa wananchi hata wa leo. Kwa zile 10 points za MOU sijaona moja inaelekezea mambo ya cost of living. Nimeona wakisema SHA SHIF itatengenezwa. Itatengenezwa lini? Tangu watu walalamike ni nini mbaya? Tunaelewa wa leo ile pesa inaenda kwa account private, ile ya SHA SHIF mwananchi analipa.
Pengine mheshimiwa, kabla hatujasonga mbali, according to the law, najua we ni lawyer mwingine mkali sana. Hii NADCO report ilitakiwa iwe implemented after how long?
Ilikuwa ya kuimplement immediately. Tumekaa mwaka mzima, eh? Tangu more than one year, tangu November 2023. Si unaona hata mazungumzo ilikuwa ikae not more than 3 months. Ilichukua mwaka mzima. Sasa hata hiyo implementation sijui kama itachukua mpaka 2027. Vile mimi naona Daktari William Ruto ni daktari wa kifumba macho. Kila wakati anatuorganize, anatudisorganize, unaona kama iko kitu inaendelea. Hii ni kama kutenga. Sasa ametengea ODM mambo kadhaa kwa hiyo mkataba ya 10 points. Na si vibaya sababu sheria inaruhusu vyama vya siasa kuja pamoja. Lakini ni vibaya na ni kinyume cha sheria kufanya mkataba bila kuweka kwa Registrar of Political Parties. Mjulikane wazi mko na ndoa ya kisiasa, post election coalition agreement. Na ndivyo wana ODM waondokee viti ya kuchunga mali ya umma, watchdog committees, ambazo ni public accounts, iko na committee tatu, public investments Iko na tatu. Sasa wakisema ni MOU sio coalition agreement, na hiyo ni kifumba macho, ni kumaanisha wanaendelea kukalia watchdog committees. Uniambie vile wa sasa tushaambiwa ya kwamba treasury ambayo inasimamiwa na Badi, ambayo tunamjua alikuwa chairman wa ODM, kumeondolewa pesa 1.3 trillion, sio billion, trillion, kwa njia isiyofaa. Sasa mwana ODM akikalia kiti ya public accounts, una expect ataweza kumsukuma Badi kweli? Wataweza kumsukuma Wandayi au Joho au Beatrice Asiku? Na wale wengine wataongezewa? Hii itakuwa ni mchezo hata si wa paka na panya, hiyo ni mchezo ya watoto. Sababu hakuna mtu ako na nia ya kumnasa mwenzake. Mko kwa kikapu moja. Kwa hivyo makosa ya kufanya doa ya kifumba macho ambayo hamuidhinishi kwa Registrar of Political Parties ni ya kwamba imeharibu ile design ya kikatiba ya kuwa na watchdog au watchman wa pesa za watu. Sasa milango imewachwa wazi, mtu anataka kubeba abebe yote, we mwananchi uendelee kufa bila matibabu, mtoto wako aendelee kukosa elimu, tuendelee kutekwa nyara, kuuawa kiholela na hata kuwekwa gerezani kinyume cha sheria, gereza ambayo haijulikani. Najua kwa hiyo 10 points wamesema abductions zitaisha na human rights itazingatiwa. Je, ilifanyika Ijumaa, Sunday, siku mbili baadaye tumeona watu wakichapwa na tear gas hapa Roysambu wakijaribu kwenda kanisa, kanisa ambayo iko na mamilioni.
Roysambu.
Lazima wananchi wavutiwe na kanisa yenye mamilioni na mamilioni zingine. Dr. William Ruto amesema mamilioni inawaendea. Tena tuulize, hizi pesa milioni 20 kanisa moja, wiki hii ingine milioni 20 ingine, na ameahidi milioni 100 iko njiani. Je, Daktari William Ruto, si utuambie unatoa hizi pesa wapi? Na kama ni makampuni umebuni ambazo kunanyesha mvua ya pesa kila siku, tuonyeshe ile kodi unalipa, ndivyo tujue kweli hizo pesa ni halali za makampuni zako. Mtu ako na income ya aina hiyo anatakiwa awe ndiye namba moja kwa kulipa taxes. Pengine pesa yake inashinda ya Safaricom na ya kampuni zile zingine kubwa, sababu anamwaga pesa kama mvua. Ndivyo tusifikirie ni mali yetu unaharibu, ni zile mamilioni zimetolewa njia isiyo halali. Onyesha your taxes. Usipofanya hivyo, tutaendelea kufikiria umetupora na unatupora kila siku. Hakuna mtu anaweza kuwa na pesa ya aina hiyo. Kama uko na factory inatengeneza pesa, basi tujulishe. Haiwezekani wakati umesimamia pesa yetu ndio umeanza kutoa milioni 20. Ulikuwa unatoa kidogo wakati ule mwingine. Sasa ni milioni 20, milioni 100 umeahidi. Pesa yetu tunadhania we ndio umefanya tukose matibabu, watoto wetu wakose elimu na hizi tabu zote tuko nazo. Na ufuate sheria pia. Sheria haikuruhusu kuwa unafanya harambee. Angalia Public Officers Ethics Act. Unachangia ufisadi Kenya, wewe na watu yako. Niliona hata waziri mwingine akitoa milioni 3. Mshahara wa waziri ni milioni 1. 3 umetoa wapi? Mishahara 3. Na vile mnatuonyesha vile mnaoga na pesa. Hata viatu watu wanavaa viatu ambayo ni mshahara au mapato ya Mkenya mwingine ya mwaka mzima. Tuonyeshe unaishi ndani ya mapato yako, sio nje ya mapato. Hii ni serikali ya uporaji, unyanyasaji wa wananchi, ukiukaji wa haki za kikatiba, mauaji. Na mimi nauliza aliyekuwa kinara wangu, kweli umeonelea ni vizuri muingie kwa serikali ambayo damu inatiririka kwa mikono yao? Wewe umeongoza kupigania haki za kibinadamu.
Sielewi ni kwa nini siku za mwisho mwisho umejiunga na wale wananyanyaza haki za wananchi.
Mheshimiwa, labda tukiwa pale pale pale, ningependa kuuliza hii MOU kati ya Raila Odinga na President Ruto inamaanisha nini kwa Wakenya?
Nishasema sioni ikiwa na manufaa kwa Wakenya. Wamejaribu hapo kusema wataangalia mambo ya SHA, lakini tutatambua ile wakati watu wakienda hospitali watalipiwa matibabu yao vile NHIF. NHIF haikuwa na ubaya, ilitaka tu mambo ya usimamizi yaangaliwe vyema, better management. Lakini ilikuwa inalipia watu. Watu walikuwa sasa wamefika mahali ukiwa na ugonjwa na uko na kadi, wewe huna shughuli, unaenda tu kwa hospitali. Na hospitali za makanisa, hospitali dogodogo huko mashinani, hospitali za serikali zote zilihudumia watu. Leo hii wale hizo hospitali za makanisa karibu kusimama sababu ya ile deni NHIF iliwaondokea nayo. Na badala ya kulipa hii mahospitali wananchi wapate nafuu, bilioni 104 zimelipwa. Kampuni inasema imetengenezea SHA mtandao. Hiyo kampuni ni ya watu binafsi. Na hata wakilishi wa serikali ya Ruto wa Modani kama BBND na mwingine ako na hospitali mahali fulani, niliona jina hapo. Kwa hivyo watu wako karibu naye na William Ruto. Ni kumaanisha hii SHA, na tunaambiwa pesa ya SHA inaenda kwa private account, sio hapa Kenya, nje. No wonder pesa haifiki wakati wananchi wanaitaka. Ukiwa na bili ya 100,000, SHA inakulipia 1,000.
Na ingine inaenda mahali kwingine.
Mingine si nimesema inaenda private. Sasa mimi nasema hata wakisema itarekebishwa, irekebishwe tuone watu wakipata matibabu. Kama wanasema ni manufaa ya wananchi, capitation ifike kwa mashule leo. Tuone ya kwamba uvunjaji wa pesa ya umma na mali ya umma umeisha. Hatutaki kuona pesa ikitumika kwa magari ya kifahari peke yake, kwa wale wanono, kwa ziara za ndani ya nchi na nje. Hujachaguliwa kufanya ziara. Ziara ni sehemu ndogo sana ya kazi yako. Hata wewe William Ruto, kaa ofisini utatue shida za Wakenya. Hizi kampeni umeanza na pesa yetu, sababu hukuenda na mshahara wako. Unasema ati ni kazi unafanya. Kazi si ya kuzurura. Kaa ndani ya ofisi utatue. Na Wakenya mkumbuke, ile serikali Wakenya wanakumbuka iliwafanyia kazi ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki hakuwa anazurura ati anafanya kampeni hizo, hata manchi ya nje hakuenda mingi, alikaa kwa ofisi kufanya kazi. Na kwa vile Ruto anataka kujifananisha na Kibaki na hawafanani, ni kama usiku na mchana hata kwa mwenendo. Basi kama wewe unafikiria unaweza fanya kama Kibaki, kaa kwa ofisi, wache kuvunja mali yetu ukitembea. Hizo ziara zake I'm definite. Hakuna ziara haichukui milioni karibu 200. Sababu ya zile magari zinamfuata wale watu wote, sababu akienda ofisi zinasimama, watu wanamfuata. Badala ya kuvunja vunja hizo pesa, tumikia Wakenya. Na nataka Wakenya wajue wizi wa mali ya umma unakuhusu namna gani. Kama mali ilikuwa ya barabara au sekta ya maji au ya kujenga hospitali, ikiwekwa kwa mfuko wa wenyewe kuwatajirisha, inakunyima kazi. Mradi moja halali hupatia watu wengi kazi. Hata kama ni classroom moja, kutakuwa mtu wa kuleta mchanga, kutakuwa watu wa koroga, kutakuwa mafundi kadhaa, na kutakuwa watu wanapika chakula hapo karibu. Kwa hivyo hata duka za hapo karibu Zitakuwa zikisikia hiyo joto sababu vitu zinanunuliwa huko. Lakini ikiwekwa mfuko ya mtu haitasambazwa kwa Wakenya. Kazi hazitapatikana. Hiyo ni just one example. Kwa hivyo vijana mjue, mkiona watu wanasurura wakimwaga pesa, watu wako ndani ya serikali, jua unawasaidia kutafuna kazi yako, kutafuna elimu yako, kutafuna uhai wako, sababu wakati watu wanakuhusu wamegonjeka. Kwa mtu aliniambia vijana hawagonjeki sana, na ni kweli. Lakini wazazi wako wakigonjeka, hata watoto kwa nyumba yenu, ujue tumesaidia kuvunja pesa. Ebu tuambie hii serikali ya Daktari William Ruto na wale wote wanashirikiana na yeye ya kwamba kama Wakenya tumechoka na matumizi baya ya pesa zetu.
Okay, kabla tuendelee mrekeresi nenya tuende madukani, ndiposa tuendelee na mheshimiwa na maswala mengi. Mrekeresi khebusya nandi asubuhi siano khune Mai Martha Karua mu studio. Ruma liswali lyo khu 22954 wanje neli khwa Sulwe, Facebook ya Sulwe namwe Facebook ya Mai Martha Karua yosi okilaika. Kama box kefe kasili sita na kali sita omina *447#, okay, nonyola limotole omina *447#, okay. Message icha bakhala chisingi 49 bakhakhala 49 chenechi noba munafasi yokhunyola sinanu limotole chisendi chilano chikhilile chisiene kabisa *447#, okay, nonyola limotole khubela si kama box kali sita. Mheshimiwa Martha Karua, opposition iko hii Kenya. Number 2, Azimio ilikuwa kubwa sana mkiwa ndani, bado ni Azimio ama wakati mmetoka si Azimio tena? Number 3, mtafanya vipi kukomesha haya mambo nasema pesa zinatumika vibaya hapa na pale na kwingine na kampeni za mapema? For example, jana rais amekuwa mji wa Nairobi, tuliona viongozi wa ODM, Senator Sifuna, Babu Owino, mbunge Tim Wanyonyi hawakuhudhuria hafla hiyo, ikawa na maswala mengi sana. Inakuwaje?
Ya kwamba niseme sisi tulijiondoa kama People's Liberation Party kwa Azimio, na tulijiondoa kitambo. Najua iko watu wanajiondoa sasa, wako kwa ziara ya kujiondoa. Bado jina linabaki Azimio, lakini si ile Azimio tuliloingia. Kumbuka hata hapo mbeleni wale walikuwa wameanza urafiki na chama cha Daktari William Ruto KK kwa njia isiyo halali kama UDM na wengineo, walikuwa washatoka Azimio. Kwa hivyo Azimio jina liko, lakini sio ile Azimio ya zamani. Wenyewe sasa ndio watajibu hiyo maswali ingine.
Okay.
Na opposition iko ndani ya bunge na iko nje ya bunge. Mimi nawasikia wana Wiper wakisimama kidete na kutetea Wakenya. Nimesikia wana DAPK wakisimama kidete na kutetea Wakenya. Hata iko wabunge walichaguliwa na UDA wanasimama kidete kwa bunge wanatetea Wakenya. Kwa hivyo upinzani uko. Lakini viti vya upinzani ndani ya bunge zinakaliwa kinyume cha sheria na watu ambao wamejiunga na serikali, watu wa ODM. Na hiyo ndio tunasema ni kinyume ya sheria. Na hii serikali ya Daktari William Ruto, serikali haini, imekuwa ikipuuza sheria za Kenya. Sababu hata wa sasa wakiwa wameshikana mikono na ODM wanapuuza sheria za Kenya. Sababu kukosa kuelezea wazi wako na post-election coalition agreement, ndivyo waondokee, wawache upinzani uwe na wapinzani. Hiyo ni kuharibu accountability ile imewekwa kwa katiba. Yani hawataki kusukumwa na uwajibikaji, because kukiwa na watu wamekalia viti ya opposition wataona ya kwamba wajibikaji utakuwa wa hali ya juu. Mimi ningeuliza wananchi, kazi ya kusukuma hii serikali kwa uwajibikaji haitakuwa ni ya upinzani wale wako bunge peke yao, au wale tumesema sisi ni vyama ya upinzani. Tunakuuliza wewe mwananchi ambao mzigo uko kwako, ambao umefinyiliwa na kiatu kwa shingo, ambao hata kupumua ni vigumu.
Tunamuuliza mjiunge nasi, tuungane, tukomboe, unite, liberate. Tusipojikomboa sisi wenyewe tutafinyiliwa, pengine maisha yetu iishe, sababu hii ni serikali pia ya mauaji. Na tume la kikatiba Kenya National Commission on Human Rights, ambayo ni tume ya kikatiba, ishasema wazi hata wakati wa protests za Gen Z mwaka jana, vijana zaidi ya 64 walikufa, wale walijeruhiwa ni elfu na zaidi, wale hawajajulikana wako wapi ni 82. Na tumeona utekaji nyara wa kiholela wa vijana wetu na hata watu wa nchi jirani kama Kizza Besigye, Obeid Lutale, pia watu wengine kutoka Uganda 36 wa chama ya Besigye, pia hao walitekwa nyara Kisumu mwaka jana. Tumeona Ethiopians, tumeona Turkish, na tumeona pia mbunge mmoja wa bunge ya kaunti ya Wajir alitekwa nyara mwaka jana, amepatikana juzi juzi. Nilimuona jana Nairobi Hospital, tukimpatia motisha aendelee kupata nafuu na tukimwambia pole. Sasa serikali inaua kiholela watu yake, serikali inateka nyara wananchi na pia watu jirani kinyume cha sheria. Hiyo ni serikali ya ujambazi. Na hii mambo tutajua haitaendelea tena wakati Daktari William Ruto atakuja aelezee Wakenya tumekosea na hatutarudia tena. Tutajua mambo imegeuka, na waanze kulipa fidia kwa zile familia watu wameuawa, waanze kulipa fidia kwa wale wote walipata majeraha, wengine majeraha baya sana, na waambie, waamulishe polisi hadharani ya kwamba hakuna kuteka nyara tena. Lakini tushajua ya kwamba watekaji nyara sio wale polisi wa kawaida. Ndio wengine wao wametoka kwa polisi, wengine wao wametoka kwa army, wengine wao wametoka shirika la upelelezi NIS, na wamewekwa kikosi ya utekaji nyara na ya kufanya mambo ingine haieleweki. Na hiyo oda zake hazitoki kwa Inspector General wa polisi. Hizo oda zinatoka kando, na tuliwahi kusema hivyo mbeleni, na serikali ya Daktari William Ruto haikukanusha. Na hata mimi nataka sasa kupatia Wakenya ushahidi ya kwamba Kizza Besigye walishikwa hapa Nairobi na watu wa military ya Uganda wakiungana na watu security agents, hatujui ni kikosi gani wa Kenya. Walitekwa nyara na watu 8. Wanne ndio waliwapeleka Uganda na wanne ndio walikuwa Waganda. Kwa hivyo wengine wanne walikuwa wa Kenya na wakawachwa hapa. Nairobi ni capital ya Kenya. Tuliruhusu aje watu wa Uganda kuja kuteka watu nyara Kenya? Kwa hivyo wakati tulisema watekaji nyara wako na components ya watu wa kutoka nchi za nje, hiyo ni ukweli, kwa sababu hiyo kisa inaonyesha hivyo. Hata wale walitekwa nyara Kisumu wa chama cha Besigye pia walitekwa nyara na watu kutoka Uganda, watu kutoka Kenya. Je, Daktari William Ruto, umefanya watu ya Uganda wa violate territory ya Kenya kuja kuteka watu nyara hapa? Inatakiwa kama nchi jirani au nchi yote ya kigeni inataka kushika Mkenya au mtu ako ndani ya Kenya kwa makosa yoyote, wanauliza serikali kushika huyo mtu, wanampatia ushahidi, anapelekwa kotini, kunafanywa ile inaitwa extradition proceedings. Kihalali huwezi ukatoa mtu Kenya kumpeleka kwa nchi nyingine kushtakiwa bila idhini ya koti. Hiyo yote ilifanyika bila idhini ya koti. Kwa mpaka walipelekwa bila makaratasi yoyote, kupigwa muhuri kwa mpaka. Kwa hivyo hiyo ni trafficking. Serikali inafanya mambo sasa ya trafficking in human beings. Na unajua ukiwa trafficked hakuna rekodi.
Kama haingetokelezea ya kwamba wamefurushwa na wako katika military prison in Uganda, hata pengine wangetoweka permanently. Eh? Kwa hivyo mambo ya ujambazi ambayo inafanyika tu na wakora na sio serikali, Daktari William Ruto, wacha kupatia nchi yetu jina baya. Tukae kama sisi ni capital of abductions katika hii region. Na pia utuelezee kwa nini ukaleta RSF hapa? Watu ambao wametajwa na mauaji ya kiholela kule Darfur. Kwani ungependa muungane wakusaidie vipi hapa Kenya? Tuko na hofu. Kwani unatupangia nini? Umeanza kuleta watu wa aina hiyo hapa. Mimi sielewi.
Mheshimiwa, labda nikurudishe pale nyuma. Ulisema opposition iko Kenya, lakini mi naona kuna utata hapa, kwa maana hamna one command center, because the other time when Raila alikuwa hapo, alikuwa kama kiongozi wa upinzani, lakini kwa sasa hakuna hiyo one command center ambapo msemaji maybe the leader of opposition. Hapo sijui mna mpango gani?
Kuna wale ambao wanasema pia Mheshimiwa Raila Odinga upinzani Kenya hauko kabisa, hamuna huo msisimuko. Ukiongea kama timu moja watu wanasikiza hiyo maneno.
Ni kweli hatuna one command center na hatutakuwa nayo. Manake hatuwezi chagua ni nani atapeperusha bendera wakati huu, lakini tunaweza fanya kazi tukiwa pamoja. Mimi nimekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Hata wakati tulikuwa kwa bunge, Kibaki akiwa ndiye official leader of opposition, hatukuwa na command center moja. Bado kijana Wamalwa alikuwa na chama chake, bado Charity Ngilu alikuwa na chama chake, na hata Raila Odinga alikuwa na chama yake ya NDP. Kisha Raila akajiunga na Moi, upinzani mwingine ukawachwa. Tukaanza kufanya kazi tukiwa pamoja, lakini bila one command center. Uchaguzi ukikaribia, ndio upinzani uliungana na Raila mwenyewe akawa ametoka na kikundi kubwa kutoka kwa KANU. Sasa wakaja tukajumuisha, kisha Kibaki akachaguliwa flag bearer. Kwa hivyo historia isitufundishe, sio lazima upinzani uwe na one command center.
Okay.
Tunaweza shirikiana bila kuwa na one command center. Kila mtu ako na ambition ya kuongoza hii nchi, kama Martha Karua, kama my twin brother, tunaitana political twins, Kalonzo wa Musyoka, kama my younger brother Wamalwa, Eugene Wamalwa, kama my other brother Jimmy Wanjigi na wengine wengi, hata kama Morara Kebaso, kama wale wote wamejitaja. Wacha kila mtu afanye akiwa mahali pake. Na wale tutasikia tunaweza shirikiana kwa maswala ya kitaifa, tutakuja pamoja kusukuma hiyo maswala. Tunauliza shirika zisizo za kiserikali kama religious organizations, kama human rights defenders, kila mtu atoe sauti. Sio kusema wakitoa sauti ni wa upinzani, ni kusema ni wananchi ambayo wanakagua uwajibikaji wa serikali iliyoko. Kwa hivyo ni upinzani unawezekana bila a single command center.
Okay.
Yeah.
Unakubaliana nami ya kwamba sasa hivi bado hakuna msisimuko kabisa wa upinzani?
Iko Iko, iko, iko.
Iko. Okay.
Na najua iko. Barometa yangu ni ya kwamba Daktari William Ruto anajaribu sana asitaje mambo ya upinzani. Lakini wakati ametuona pale kwa brand reveal ya PLP, akaona tumeshikana tukiwa wengi, akapanic na akatoa sauti ati wale hawana kitu wanafanya. Kama hatuna kitu tunafanya, endelea na hiyo mambo yako unafanya na usitutaje. Na wewe huwezi kutukagua. Wewe ndio umekalia kiti, sisi ndio tunaweza kukukagua. Na nikwambie vile uliambiwa na ndugu yangu Rigathi, zoea, sababu hatujawachana na wewe, sasa ndio tunajitayarisha.
Azoee upinzani huko.
Zoea.
Mheshimiwa Martha Karua, tuko na broad based government. Sijui kwako.
Bread based you said?
Broad based government.
Oh.
Broad based government.
As broad as ODM and Kenya Kwanza. Ni kusema hata Nyanza ambaye ni gome la ODM Yule hakubaliani na hiyo muungano ako nje.
Okay.
Ni kusema mahali yote ODM ilikuwa ni ngome yao, wale hawataki hiyo, ni kusema wako nje. Kwa hivyo broad based as wale wanakubaliana na hiyo. Hiyo ni ka section kidogo ya nchi. Wananchi bado wanalalamika, na nyinyi kwa runinga ndio mnasikiza wananchi kila siku, kila pembe, mkiwa kwa studio zenu. Kila mtu ako na malalamishi. Tutajua ni broad based, sio bread based. Ile wakati matunda yake tutaikula.
Tunapoangalia mambo ya devolution, Mheshimiwa, kwanza tunaanzia nyuma. Wewe uko nyuma ulikuwa mbunge. Bunge zenyu za kitambo na bunge ya sasa hivi kuna tofauti?
Huu bunge ya sasa ni rubber stamp.
Really?
Isipokuwa ni wachache sana wananena na wanasimamia wananchi. Bunge ya sasa imekuwa ni rubber stamp baya kushinda wakati wa Moi.
Okay.
Na mimi ningetaka kuambia wabunge wakumbuke, Daktari William Ruto hakukupatia kura yoyote, hata kiongozi wa chama chako hakukupatia kura yoyote, pengine moja yake.
Kwa nini?
Kura umepata kwa wananchi. Salimu amri ya wananchi. Wakisema hawataki kutoshwa ushuru ambayo ni kama ya ukoloni, ambayo inanyima watoto wao chakula, ikawanyima health na kila kitu. Sikiza mwananchi. Kura yako katika bunge weka kwa mwananchi, sio kwa Daktari William Ruto. Chunga mali ya umma na usiingie katika bandwagon ya waporaji, sababu wabunge wengi sasa wamekuwa tenderpreneurs. Wanakimbiza tenda za serikali kule kwa county na hata hapa nationally. Hawana masaa ya kuwasikiza wananchi. Wakipatiwa tenda watasahau mwananchi na kuimba wimbo wa Daktari William Ruto. Hii bunge ya sasa a total letdown except for a few. Na hao wachache mwananchi anawajua kwa majina. Tunawasikiza kwa Senate, tunawasikiza kwa bunge, lakini ni wachache sana.
During your time mlikuwa mna manage aje?
During our time, watu wengi walikuwa wamekuja kwa hiyo kasi kwa sababu ya roho ya kutumikia. Kumbuka nilipoingia bunge mshahara ilikuwa 5,000 na pamoja na marupurupu ilikuwa ni just about 20,000.
5,000.
Na hata kwa wakati huo hizo zilikuwa pesa ndogo sana. Kwangu binafsi ile ilinifanya nikaweza kuendelea kiuchumi ni ya kwamba bado nilikuwa na ofisi yangu kama wakili. Hiyo ofisi ndio ililipa rent ya nyumba yangu, ililisha watoto wangu na ilinisaidia kuhudumia wananchi na hata kwenda harambee. Wa sasa mbunge amepatiwa mshahara ya kutosha na marupurupu ingine.
Wako na pesa.
Ni kasi ya kifahari ambayo watu wanaitamani sana. Watu wamekuja kama ni kasi wamepata, sio wito wa kutumikia. Na wanaendelea kujienjoy na hiyo mshahara na marupurupu. Wamesahau wananchi, wanafuata hata wapate pesa zingine nyingi zaidi. Na ndivyo wameenda kwa mambo ya kuwa tenderpreneurs. Mimi nawaomba rudi kwa kazi, kwa wajibikaji, kwa mwananchi Mkenya. Ujue hiyo mateso mwananchi anapata kwa serikali ya William Ruto, wewe wamsaidia William Ruto kutesa wale wananchi wamekuchagua. Nasi wananchi tuelewe, ile shida iko ni sisi tulijipatia. Tulichagua watu bila kuwakagua vyema. Hiyo makosa tusifanye tena. Chagua mtu sababu unaona ako na utu ndani yake, na pia kimbiza huyo mtu ndivyo aweze kuwajibika kwa kazi yako. We must hold those in positions to account. Lazima tuwakimbize, tuwaharakishe kabisa. Na hata hii serikali haini ya William Ruto na marafiki zake, tuwakimbize, tusiwapatie hata dakika. Na ziko njia nyingi, sio lazima tutoke tena nje ndivyo waue watu tena. Ziko njia nyingi za kuifanya isimame. Tukiwa pamoja tutajua hizo njia, na ndivyo tuweze kuambia hii serikali kama wananchi, kama wenye nguvu, sababu mwananchi ni sovereign, kama wenye nguvu na wale tunapatia wale wote wanatutumikia nguvu, tunaweza kusema tumetosheka na hii uongozi, Waende nyumbani. Na mimi niko na imani ya kwamba majenzi walifuta hawa watu kazi mwaka jana, wanaendelea kwa njia ya ujambazi.
Okay, tunaenda madukani, tukirejea tunasonga mbele. Murakesu msima khunende mai Mheshimiwa Martha Karua mu studio. Khaloma chilomo kabisa uneliswali ruma khu Facebook yefe ya Sulwe, TikTok ya Sulwe, ronde page yewe yosi yo mwami Martha Karua na khuchebweni bulayi kabisa. Kama box ndi nako sita, kama box ndi nako sita, na kama box sita kano kalimo limotole lisiene 49 bob chongene chikhura munafasi yokhunyola limotole *447#, okay, *447#, okay, nonyola limotole mungira eba nelindayi sana. Orakho nowiramo, orakho nowiramo. Alafu khobisa ni patapata patapata, no andika patapata.com ekhwelingi ba referring oti posta khu silingi chinga 100 nechikhura munafasi yekhukhola oriena yekhubona bwange mbo wakwilile limotole ngo rifa abandu bakalango bamubuyangu bwe khunyola limotole. Na bana kimikoli 18 khukobolasi sabarusi watasi welilaka lya BCLB license number 447. Citizen Duka ni home of discounts. Citizen Duka ni home of discounts. Okhora oriena mina *487*5#, okay, *487*5#, okay. Emessage omukozi omusime yicha chipackages chawukhana obukula ndala niwakhabukula ndala oba munafasi yokhubona ori wapile shopping cha maduka kali embile na ka Quickmart nokhupa shopping. Sikila nakhubola khu Citizen Duka ni home of discounts. Kabla mheshimiwa tuangalie mambo ya ugatuzi, devolution. Mlipigania devolution, mlipigania ugatuzi sana. Is it working or not working? Inafanya kazi ama haifanyi? Kabla ya ugatuzi hiyo, ufisadi, corruption wakati huo ukiwa mbunge na sasa hivi kuna tofauti, imepungua, imeongezeka, iko namna na tutafanya aje? Kwa sababu kila mtu anasema corruption, corruption, corruption.
Ufisadi umeongezeka sana ndani ya serikali ya Daktari William Ruto. Corruption ni zaidi ya hata wakati wa KANU. Ni kama aliingia mambo yote mbaya ikaingia na yeye. Na wakati hatukuwa na ugatuzi, corruption ile nyingi na ya kila siku ilikuwa kwa national hapa center. Lakini ni kama devolution ilileta devolved corruption. Magavana walio wengi, sio wachache, wanavunja pesa ya umma vile inavunjwa hapa juu. Unaangalia zile mabilioni counties zimepata tangu ugatuzi uanze, na huwezi ukaona mengi. Sio kusema tuondoe ugatuzi, ni kusema wananchi wakimbize wale wanakalia mali yao na waone vile inatumika. Kunatakiwa ma MCAs wawe ndio watchdogs, lakini kama ma MCAs wameingilia kuwa tenderpreneurs, ndio wanapata tenda huko, wataenda kukimbiza tenda zao bila kuangalia uvujaji pesa na county governments. Devolution imeleta mabilionea hapa Kenya. Unaona, badala ya mwananchi mambo yake kuwa imetengenezwa vizuri, magavana wamekuwa mabilionea. Hiyo si kusema ni magavana wote 47. Kwa kila mvumo iko wachache wanafanya kazi. Si tawataja, lakini hapo zamani Kivutha Kibwana alikuwa anaongoza na wale walifanya kazi ya kufana sana. Lakini iko wengine wanafanya kazi inaonekana. Sitawataja, ndivyo wale sijataja walalamike. Lakini iko wachache wanajulikana. Wakati Anyang' Nyong'o alifanyiwa upasuaji kwa hospitali ya Kisumu, hiyo ilikuwa ni njia ya kupatia watu wake kudhibitisha ya kwamba vile ameiweka hiyo hospitali iko sawa. Ningependa magavana wote waambiwe, ukigonjeka hospitali ni kwako.
Kwa county.
Ndivyo ukumbuke mwananchi mwenzako. Mambo yote yako, hata elimu, someshea watoto wako hapo kwa kaunti. Ndivyo tujue kweli unamjali mwananchi. Gavana mwingine wa leo naona anafanyia watu yake kazi na lazima nimtaje, ni gavana Natembeya. Natembeya sio maneno matupu. Jana niliona akiwapatia watu yake seeds, mbegu za kupanda. Unamwona akifanya kazi hii na kazi ile. Iko magavana wachache, sitataja wengi, wanaonekana iko kazi wanafanya, sio wengi sana. Walio wengi hatuelewi ile kazi Wanafanya, lakini utaelewa kitu moja, tangu gavana aingie na kitambo atoke atakuwa bilionea. Hiyo ndio kazi wanafanya, tuchunge sana.
Okay.
Hapo hapo tukiwa hapo hapo tuko na mfurutano kati ya wabunge, bunge la kitaifa na governor, mambo ya projects. Tumekuwa tukiona wakifight sana.
Bunge la kitaifa halifai kuwa na ikitumia pesa. CDF inaweza kuendelea, lakini sio kwa mikono ya wabunge. Pesa yote ya devolved government kisheria inatakiwa ipatiwe county. County iwe ndio ya uwajibikaji. Mbunge ni watchdog, yani ni watchman wa ile pesa. Ukiwa wewe ndio uko na matumizi, basi ni kusema hakuna watchdog. Umekuwa mtu wa pesa kama serikali, huwezi ukaangalia. Mbunge kazi yake ingekuwa kutambua ni miradi gani itatekelezwa, kutambua shida za wananchi zile zitatekelezwa na hizo pesa, na wakipelekea gavana, kisha wanawakimbiza kuona imetekelezwa. Na hiyo ndio inatakikana, separation of roles and powers. Lakini sasa bunge la kitaifa hata hawawezi kuwa serious watchdog. Pengine mbunge akiongea ongea, kama mahesabu yake ya CDF haiko sawa, ataambiwa hii faili yako unatakaje nayo, anafuata. Kwa hivyo corruption imemultiply wakati wa devolution. Lakini si devolution mbaya.
Okay.
Ubaya ni serikali inashindwa kuendesha kwa mfumo wa kisheria, sababu kama serikali kuu iko na wizi haueleweki, wizi utaendelea, utadevolve mpaka kule chini. Lakini kama sheria inatumika, mtu mmoja tu wawili wakubwa wakifungwa, sio clerks. Tunataka kuona waziri akifungwa au gavana au member of parliament. Hao wakifungwa watu watajua pesa ya umma sio mchezo.
Na kuna uwezekano mheshimiwa wafungwe.
Si wanafungwa na wanatoka siku hiyo hiyo.
Sasa
Sasa ndio nasema chagua wale wako committed kusimama na rule of law.
tutafanya aje hii mambo hii?
Na nakwambia serikali ya PLP haitacheza. Ukichezea pesa ya umma utachezea gerezani. Lakini ukiendelea na kazi vile inatakiwa, sheria haitakutafuta. We ndio utatafuta sheria na makosa yako.
Okay.
Ndio utatafuta kesi na makosa yako. Tuendelee kwa njia inaeleweka. Wakati wa Kibaki hata hatukuwa tumeweka hii sheria mpya, iliwekwa akija kutoka 2010. Lakini mwanzoni serikali ililainishwa, watu walielewa ya kwamba ukigusa mali ya umma utakipata. Na watu wakawa wanasaidia serikali. Ukikumbuka hata the KICC ilichukuliwa kutoka kwa KANU na raia na wakairejeshea serikali. Ukikumbuka siku hizo hata maafisa wa polisi wachache walijaribu kuchukua hongo kwa barabara, wananchi wakawaambia hiyo enzi iliisha, rudisha hiyo noti. Na wakarudisha, na ilikuwa kwa gazeti. Kwa hivyo serikali ikionyesha mwongozo wa kisheria, wananchi wataiunga mkono na ndivyo waweze kupata huduma. Wananchi huhusika kwa mambo ya ufisadi wakikosa mwelekeo.
Okay.
Kwa hivyo serikali ionyeshe mwongozo na serikali ya PLP italeta hiyo mwongozo mkitupatia nafasi.
Ndio italeta mwongozo. Ugatuzi inafanya kazi. Mlikuwa na idea ugatuzi umeiona tangia ianze mpaka sasa hivi.
Inafanya, sababu hata tukisema hayo yote tumeona mambo ikifunguka. Vile tunasema ni ya kwamba kama pesa zingetumika kwa njia inayofaa, ugatuzi ungekuwa umeleta manufaa kwa hali ya juu. Mimi nashindwa wakati kunaonekana ajali au kitu ingine katika makaunti, wasikia gavana akiitana serikali kuu. Inatakiwa gavana apeane first aid kwanza. Ni kweli inaweza kuwa ni jambo kaunti haliwezi, lakini kwa hiyo pesa yako kidogo peana first aid. Kama ni njaa, tukuone ukipatia wananchi chakula, ukiita serikali kuu, lakini sio kukaa kitako. Kama ile pesa uko nayo ya umma ni pocket money yako, uwe unaitana na wewe hujapeana first aid. Yeah.
Okay. Mrekezi wao ule kunene Mai Martha Karua chiro mulicho habana aroma. Baadaye tutapatiana nafasi ya maswali. Kuna wale wametuma Facebook, kuna wale ambao wametuma kwa TikTok, kuna wale ambao wametuma kwa 22954. Khebula bwangu kunene Mai Martha Karua, alafu limuna nafasi baneli endai sana ya kukhira kama box kali sita nomina *447#, okay, oba nonyola limotole *447#, okay, oba nonyola limotole mungine baneli ndai sana. Mheshimiwa Raila Odinga alitafuta kiti cha AU, hakupata, akarejea Kenya. Leo kwenye magazeti tumeona wakisema Kenya spent 524 million on Raila's failed AU bid.
Oh God. Huzuni.
Ukikomenti kwa hiyo alafu ongezee Mheshimiwa Raila hakupata, amerudi Kenya, itabadilisha siasa ya Kenya ama itakuwaje?
Because kuna wale wataalamu wa siasa wanasema kuungana kwa Raila na Ruto kuna uwezekano wa organized government.
Au ni wataalamu wao. Mtaalamu akieleza kwa njia ya kutoka undani na ya ukweli, William Ruto hawezi akabadilika. Hiyo ni namba moja. William Ruto will remain William Ruto.
Mbona mheshimiwa?
Mimi nimemjua kwa muda akiwa mbunge wa kawaida katika bunge, akiingia kama assistant minister wakati wa Moi, kisha akiwa minister, na kisha akarejea kwa backbench, mimi mwenyewe nikiwa minister, na kisha nikatoka bunge na akaingia serikali nikiwa kwa serikali during Grand Coalition. Kisha mimi nikaresign nikaenda kwa backbench, na nimemuona wakiwa kwa serikali ya Uhuru na wa sasa.
Mheshimiwa, mbona uliresign?
William Ruto will never change. Ni mtu anajipenda, ni mtu hasikizi, hatasikiza mwananchi, na ni mtu atafanya yale yanamfaa. Kwa hivyo hata ukienda kumwongezea, utamuongezea akuvurute pande yake. There is no chance atafanya mazuri. Na kama iko chance, Daktari William Ruto, why don't you just surprise Kenyans by being people-centered? Just for once. Fanya kitu moja, hata kama ni shashif. Ihudumie watu na ukomeze wizi ndani ya serikali yako, sababu ile wizi inaendelea. Ile uvujaji wa pesa haujaonekana duniani. Na wacha kufinya haki za watu. Prove me wrong.
Okay.
Na uache kuleta majambazi katika nchi, au watu wametajwa kwa vitendo ya ujambazi katika nchi yetu. Yeah.
Hapo nyuma ulisema uli resign. What happened?
Uresign because mbona uresign ukawacha kazi?
Niliresign sababu niliona serikali ilikosa mwelekeo, ikaanza kutenda kinyume ya makubaliano yetu na matamshi kwa Wakenya. Haikuwa tena inauliza wafisadi, na mimi nilitakiwa nielezee tunapambana na ufisadi na tuliacha kupambana. Ilianza kuingilia haki za kibinadamu na ilianza kuharibu mahakama. Na hizo ndizo mandate tatu zilikuwa kwa ofisi yangu. Mimi nikasema hii mshahara nitawacha, madaraka nitawacha, nitarudi kwa backbench nikae kama wengine. Ndivyo nisiwe ndani. Huwezi kuwa ndani useme mimi sikufanya hiyo. Ile inafanyika iko collective responsibility. Nikasema wacha niwe na reduced salary, wacha niwe bila madaraka, na roho yangu iwe at ease, my conscience ya kwamba nafanyia Wakenya kazi. Na nikaenda kufanya kazi kwa backbench na nikawa sauti ya upinzani. Iko wakati tulikuwa tukisema upinzani tulikuwa watu tatu peke yake, sababu Grand Coalition Government ilileta almost the entire parliament together. Sasa tulikuwa tumebaki hapo na Imanyara na Boni Khalwale. Si eti hawakuwa kwa vyama ya upinzani ya serikali, lakini sauti za upinzani zilikuwa ni watu tatu. Nakumbuka nikikampenia Khalwale kwa by election huko kwao, nilikuwa naelezea watu angalau warudishwe, sauti ya upinzani isiishe bunge, which shows that even a small group can hold government to account. Although I must be frank and say, wabunge wale wengine wachache walikuwa wanatuunga mkono, lakini zile sauti zilikuwa main ni hizo tatu hiyo wakati.
Lakini tunaona mheshimiwa, tangu ukuwe firm na uresign, siasa yako ikakuwa na
Haina challenge. Kukosa kuchaguliwa hakuna challenge. Sauti yangu kutetea mwananchi haijafifia. Inapanuka kila wakati. Sio lazima uwe kwa mshahara. Wananchi wangapi wamekuwa kwa mshahara ya serikali? Wachache sana. Kwa hivyo niko na wale wengi. Sijakalia kiti, lakini kutetea mwananchi ni mwito wa roho yangu. Na mimi naendelea, lakini nakwambia ukiwa mwananchi, niko tayari kukufanyia kazi.
Okay.
Na nitakufanyia kazi safi. Wakati huu nifikirie. Lakini niseme kutetea mwananchi ni mwito. Na kukosa kuchaguliwa sio challenge.
Sio.
Uniangalie uone niko sawa. Mungu amenijalia. Na uangalie wa Kenya wako sawa, isipokuwa sasa hawako sawa tena, sababu hakuna matibabu, hakuna elimu, hata chakula ni vigumu kuweka juu ya meza, na hakuna kazi za walio wengi. Na manyumba wanabomolewa, manyumba wamejenga na pension zao.
Hapa kwa kazi na manyumba kuna swala la affordable houses.
Hiyo ni scam.
Unaliona vipi?
Hiyo ni pesa ya watu imechukuliwa kinguvu ya kupatia marafiki tenda, ya kutajirisha wachache. Na tunasema hata wakati wa Uhuru Kenyatta na walikuwa na Ruto akiwa deputy wake, affordable housing ilijengwa na watu hawakulazimishwa kulipa. Wewe jenga affordable housing kwa njia zako, wachana na payslip ya wale wanafanya kazi. Unafanya watoto walale njaa, unafanya watu wakose nguvu hata za kujifanya first aid ya matibabu. Umefanya watu wakose hata kulipa kwa ile manyumba washanunua, because there are many, iko watu wengi wako na payslip, wako na mortgage already, lakini ile kodi inatoshwa, kodi ya lazima kama affordable housing. Kwa nini unilazimishe nilipe affordable housing na sita, mimi niko na nyumba yangu tayari ninalipa, mwingine amejijengea ako ushago, hataki hizo nyumba zako. Wacha kulazimisha Wakenya. Katiba inasema Mkenya ajitawale. Ashakwambia hizo nyumba zako hataki, kwa nini unalazimisha?
Sasa itakuwaje mheshimiwa, manake rais amesema lazima hizo nyumba zijengwe, lazima Wakenya walipe ushuru
Akiendelea na hiyo lazima zake, ile itakuwa ni lazima, ni lazima yeye atoke. Hiyo ndio itakuwa ni lazima. Nchi ni ya Wakenya, sio yake. Kwa hivyo Daktari William Ruto, anza kupanga. Ukiambia Wakenya ni lazima, lazima itakuwa ni wewe kutoka.
kutoka.
Tukiangalia
Swala la AU mheshimiwa, huku umejibu.
Yeah.
Nilisema expenditure kwenye magazeti wamesema 524 million, ukasema oh my god. Alafu la pili itabadilisha siasa ya Kenya.
Hiyo ni pesa nyingi sana. Haikuwa imepitishwa kwa budget, kwa hivyo ilitumika kinyume cha sheria. Raila alipambana na round mbili akashinda, lakini urafiki wake na Daktari William Ruto ndio ulimfanya asishinde. Ujuzi wake unajulikana Afrika. Hawezi kupata hizo kula 2023 bure. Lakini urafiki wake na mtu ambaye hakubaliki ndio ilimfanya asishinde.
Wewe ulikuwa unaomba apate wewe kama
Ukumbuke wacha vile nilinini, sababu hata sina kura huko. Lakini kumbuka ya kwamba Ruto alikimbia kuwa upande wa Israel kwa ile vita ya Israel na Palestine. Afrika mzima na Wakenya walio wengi na watu duniani wakiwa wanalilia Palestine. Sababu ukisimama na mtu anatenda kinyume cha sheria kwa mwingine na ananyanyasa haki za mwingine, hata zako zitanyanyaswa siku ingine. Sababu ile Israel inafanya kwa Wapalestina ni kinyume cha sheria za ulimwengu na haki za kibinadamu. Ni kama ukoloni mambo leo, sababu wanatakiwa kila nchi iwe na ardhi yake, na Israel inatoka kwake inaenda kwa ardhi ya Wapalestina. Hiyo peke yake ilinyima Raila kura nyingi sana za zile nchi hazitaki, mpaka akakosa kura ya SADC. Na kiongozi mmoja shupavu wa SADC, Cyril Ramaphosa, rais wa South Africa, mimi najua wanajuana personally, ni marafiki zake. Lakini hiyo msimamo Ilimcost greatly, lakini sio msimamo wa Raila, ni msimamo wa William Ruto. Hii mambo ya kuingilia Sudan hakuanza leo. Iko ile siku alikuwa IGAD, akaulizwa asimamie mazungumzo. Majenerali wa Sudan wakamkataa, wakasema wewe ni rafiki ya RSF. Alikuwa anajifanya sio hivyo, si sasa imetokelezea wazi, ame-entertain RSF hapa. Hiyo mambo yote na mambo ingine mengi, hata kuingilia mambo ya Kongo mahali anadhaniwa ako na mining interest, na alikuwa amepeleka Wakenya wakasimamie, Wakongo wakawakataa, Wakenya wakarudi. Sasa inaonekana ana ruffle feathers, na iko wakati alikuwa amerecognize the Sahrawi Republic kisha aka withdraw. Foreign policy inatakiwa mtu aangalie, kiongozi aangalie msimamo wa nchi yake. Kama tuko members of the AU, tuangalie msimamo wa AU, msimamo wa jumuiya, sio kupayuka payuka mwishoni kuanza kuwithdraw mengine kama ali withdraw hiyo ya Sahrawi. Sasa hiyo kukosa msimamo kwa Daktari William Ruto ndio ilimnyima Raila kura za kutosha. Hata hizo amepata, tuseme alipambana.
Haya.
Ikabadilisha siasa ya Kenya. Hakupata, amerudi yako Kenya, amekuwa akifanya consultations.
Kurudi kwake
Maybe mheshimiwa pia wewe atakufikia kuongelesha.
imebadilisha. Hata nifikia.
Unakumbuka ulimdeputize.
Hata nifikia.
Hata kuna wale wanauliza Mama Martha atadeputize mtu mwingine.
Hebu nikwambie, msimamo wangu hujulikana kwa umbali.
Umemuona na okay.
Mimi niko na uhakika hawezi kunipigia kuniambia mambo ya broad based. Hiyo hawezi. Na hata Ruto mwenyewe hawezi kunipigia kuniambia mambo ya broad based. Msimamo wangu is never in doubt. Wanajua kwa umbali, ashachukua msimamo, kuisha. Na sio kwa mambo yote, ni mambo inahusu haki za kibinadamu, ni mambo inahusu haki ya mwananchi. Huwezi kuja kuniambia tu msaliti mwananchi kidogo. Hiyo haiwezekani.
Hebu tufahamishe juzi.
On principle, iko mambo mnaweza sikizana kama who will deputize the other.
Okay.
Hiyo si mambo itamfinya mwananchi. Lakini mimi nishasema mambo ya kudeputize nilimaliza nayo 2022 nilipo deputize Raila. Kwa hivyo moving forward, either niwe candidate au niwe na support mtu mwingine bila kuwa kwa hiyo tikiti.
Hutawahi deputize mtu mwingine.
Sababu kwa upinzani tunasema tunatafuta a united candidate for the opposition. Mimi nimesema wazi sitakuwa deputy, but I am willing if somebody else is picked to support them fully without deputizing.
Kwa nini hutaki kudeputize?
I do not want to be in that ticket. Nisha deputize, hiyo iliisha.
It injured your politics.
Okay. No, ebu nikwambie nilitosheka. Vile nilitosheka na ubunge, hata deputizing nishatosheka. Hata ubunge sasa ukinipatia siwezi, hata ukinipatia bure. I worked for the people of Gichugu and Kenya, and I'm forever grateful for kuchaguliwa 4 consecutive terms. But, lakini hiyo kipindi nikaweka kikomo. Kipindi ya deputy pia nimeweka kikomo.
Kikomo. Sasa ni urais ama uunge mtu mwingine.
Ni urais au niunge mtu mwingine?
Kuna yule ambaye amesema 207 nani alishinda kura?
Ni Kibaki.
Alafu akasema, are you not the one who snatched Raila victory?
If I snatch Raila victory, so you think therefore Raila was so happy that he rewarded me to be his deputy. Isn't that proof enough that wewe unasema mambo hujui, Raila mwenyewe anajua ukweli? Martha Karua hakuwa Electoral Commission. Kivuitu aliannounce Kibaki, and I honestly believe up to this day Kibaki won. Kulikuwa na mambo ya ufisadi pande zote mbili ya kura. Lakini ukaguzi ukifanywa na hiyo percentage ya ufisadi itolewe pande zote mbili, mimi naamini bado Kibaki ndio alishinda. Lakini that is water under the bridge.
Okay.
The only regrettable thing, so many lives lost. Watu wengi sana walikufa na wengine kufurushwa makwao. Na wale walifanya hivyo hawakupitishiwa kwa sheria, sababu hata wale walipelekwa ICC, witnesses wakafa, wengine wakahamishwa, wengine wakahongwa, kukakosa ushahidi. Na ndio unaona ujambazi ukiendelea Kenya. Wacha mtu akikosea wananchi apitie kwa sheria.
Okay.
Na hata hiyo 207 nilikuwa nikisema we follow the law. Tuzingatie nini?
Sheria.
Sheria.
Okay.
Sheria ndio itatusaidia kukaa kwa laini ile nzuri.
Tunataka kuchukua maswali na kabla tuchukue maswali mheshimiwa, watu wa Western wanakusikiza. Kwa mfano upewe nafasi kama rais huko mbele, venye unatembea ukisema wao utawafanyia nini watu wa mkoa wa Magharibi?
Nitafanyia Wakenya wote tukilainisha mambo ya afya. Uwe unapata matibabu wewe Mkenya, uwe Kirinyaga, uwe Western, uwe Turkana, uwe Coast, uwe Mandera, kila mahali Kenya hii itakuwa ni sawa kwa kila mtu. Tukilainisha elimu, na tutalainisha watoto wapate elimu. Hiyo pesa inavunjwa 1.3 trillion, the recent withdrawals. Inatosha matibabu ya kila Mkenya na inatosha elimu ya kila mtoto mpaka university. Kwa hivyo ni mfumo wa kuleta elimu bila malipo, ilipwe na kodi yetu, na hiyo itasaidia kila Mkenya. Tutabalance serikali ndivyo iwe na wawakilishi wa kutoka Kenya yote, all geographical areas of Kenya. Tutalainisha kila mambo ya serikali, keki iwe ni ya kila Mkenya, masilahi ya wote, Kenya ya wote, masilahi ya wote, sio Kenya ya wachache au ya wadosi na masilahi ya wadosi.
Ya wote.
Haiwezekani tuwe tunasema tumeboresha hospitali na tunapatia wabunge insurance waende kwa mashirika isiyo ya kiserikali. Sio magavana tu wanatakiwa waende hospitali zao. Tukianzisha hata wabunge wawe wanaenda public hospitals. Na kama unataka kwenda private, wewe ujilipie hiyo insurance. Sababu haiwezi kuwa umeambiwa usilipe, lakini utoe mshahara wako ulipe extra.
Okay.
Lakini insurance ya serikali iwe ni mahospitali ya serikali. Hiyo pesa yote tunalipa to pump. Ndivyo hiyo mahospitali iwe na every equipment. Tuboreshe mishahara ya madaktari wetu.
Okay.
Tuongezee wafanyikazi. So serikali ya PLP na Martha Karua, matibabu itaangaliwa kwa kila Mkenya na itakuwa ni universal healthcare kutoka kuzaliwa mpaka kwa wakati utaondoka hii nchi, cradle to grave. Elimu kutakuwa na access, na hata kama sio siku ya kwanza itafunguliwa kuwa bila malipo mpaka university, loan itapatikana ya mtoto wako, vile sisi zote tulielimishwa na pesa ya umma katika mpango wa HELB. Hiyo ndio nitachangia kurudisha na kufanya governance kuwa mzuri. Pesa ya umma tutachunga na haitavunja vunjwa kiholera. Haki zako, hakuna mtu atadhulumu haki zako, na yule atajaribu ataadhibiwa kisheria. Tukiwa na mfumo wa kisheria, kila mambo inaenda vile inatakikana, na uchumi wa Kenya utanenepa kwa mfuko ya kila mtu. Kodi hautalipishwa kubwa, utalipishwa ile kodi unaweza, lakini ile pesa itaingia, itachungwa kukufanyia kazi. Kenya haina shida ya watu kutolipa kodi. Ile shida tuko nayo ni ya wizi na uvunjaji wa mali ya umma. Ukimchagua Martha Karua na PLP, mambo ingine itafanyika ni ya kwamba kila mtu anakalia nyadhifa lazima atataja mali yake hadharani, itakuwa accessible online. Ukitaka kuona, ndivyo wananchi waweze kufuata. Mbona pesa yako imeongezeka sana kwa njia isiyoeleweka? Utanichunga na mimi nikuchunge. Hakuna binadamu ni binadamu, hakuna mtu ambaye ni kama Mungu. Binadamu anaweza kosa. Tusukumane ndivyo tukae kwa ile barabara kisheria tunatakiwa kukaa, na mambo ingine mengi ile nitakuelezea tukikutana huko nje.
Asante sana. Comment yako kwa Daily Nation leo alisema top page, civil servants reject SHA deal.